Yes, bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Hii ni siku nyingine ya Ijumaa nzuri, tunakutana kwa ajili ya kupiga stories za kiburudani. Of course niliwamisi sana. Nimetumia kama wiki mbili sijaonana na nyie kwenye kipindi chetu cha Recap kwa sababu ya mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu. Now I'm back again kwa ajili ya kuzungumza mambo yetu ya kiburudani, au sio? Story kubwa ilikuwa ni Diamond na Alikiba, mashabiki kurudisha ule ushindani wao tena kwenye game kama ilivyokuwa zamani, kuanza kuwashindanisha kwenye upande wa muziki. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, ilianzia mwaka jana mwezi wa 10 wakati Diamond anafanya show ya Baba Levo kwenye kampeni mwezi wa 10 ile Kigoma, wakati anafunga kampeni za Baba Levo, alijaribu kuzungumza, akaongea, akasema
Kama kuna kiumbe chochote kinafanya mziki nchi hii kinaniweza, kisogee mbele yangu. Hapa katikati ilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijingajinga. Nikasema hawana adabu hawa, nikawatia misumari. Misumari inaitwa shikeni adabu. Niweke ile misumari, nikaka namba 1 2 3, nakuja kenge yote nasogea hapa.
baada ya hayo maneno ni kama alitoa room, unajua alitoa room kwa wasanii wenzake kuweza kumjibu chochote kama una kazi kali. Na watu wengi walikuja, wachambuzi sisi na watu wa media na mashabiki, wakasema kama kuna mtu kweli ana confidence ya kumjibu Diamond, sio kumjibu kwa maneno, ingia studio, toa ngoma tuone. Unajua ilikuwa ni hivyo. Na Diamond akirusha dongo kwenye game mara zote automatically linaenda kwa Alikiba kwa sababu ni mshindani wake. Na ndio maana hata jana Alikiba ameandika kitu, watu wameanza kuweka picha ya Diamond kwa sababu ndio mshindani wake. Kwa ukiona hawa wawili wanarusha maneno, na uzuri wake huwa hawataji majina. Ukiona wanarusha maneno, jua kwamba ukimwona Diamond anarusha maneno au anarusha dongo, jua kwamba anamlenga Alikiba. Ukimwona Alikiba anarusha dongo, jua kwamba anamlenga nani? Diamond. Ndio kitu ambacho picha iliyopo kwenye kiwanda. So kitu ambacho kinafurahisha ni kwamba ule ushindani wao umerudi, ambao ulisababisha game ichangamke na uliwapa influence kubwa sana, hasa nje ya mipaka ya Tanzania. Ukienda Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo, Zambia, wapi, even Nigeria, South Africa, wanajua kabisa Diamond mshindani wake ni Alikiba. Umeelewa? So wamejitengenezea umaarufu mkubwa kupitia huu ushindani wao. Mimi siwezi kuita beef, bali naita ushindani wa kimuziki. Obviously kwenye kila kitu huwa kuna faida na kuna hasara zake. Umeelewa? Faida yake game inachangamka, faida yake nyingine wao wanafanya biashara wao kama wasanii. Umeelewa? Yaani watu wanakuwa wanahamisha upepo, wanakuwa wanazungumzia kiwanda, muziki wa Bongo Flava kwa ukubwa zaidi. Lakini athari ni nini? Athari ni kwamba wasanii wengine wanashindwa kupata nafasi ya kuzungumziwa kama wao. Wasanii wengine wanatoa nyimbo zinashindwa kupata airtime kwa sababu watu wote wameconcentrate na upepo wao, kwa sababu ndio wasanii wenye fan base kubwa. Ukiwa na fan base kubwa, tafasiri yake unakuwa na ushawishi. Kuwa na ushawishi maana yake unateka kundi kubwa la watu, wanakufuatilia wewe na wanakuzungumzia wewe. Kwa kama wasanii wengine wanatoa muziki katikati ya haya majibizano yao, tafasiri yake ni kwamba hawawezi kupata nafasi ya kuzungumziwa. Na nimeona mpaka mashabiki walikuwa na react mitandaoni, wanawaambia wachambuzi wa muziki kwamba mbona mnawazungumzia Diamond na Alikiba peke yake na wakati kuna wasanii wengi wametoa nyimbo. AY na Darasa wametoa wimbo, unakuja Dulla Makabila katoa wimbo, 20% katoa wimbo, si nani katoa wimbo, lakini watu wengi wameconcentrate na wale kwa sababu wale wamewini market ya Tanzania na Afrika Mashariki, ndio story kubwa. Lakini athari ni hawa washikaji kupishana kwao ndio imesababisha mambo yote haya, kiwanda watu wanazindwa kuzungumziwa. Umeelewa vizuri? Harmonize ni msanii ambaye pia anajitahidi sana kwenye kuwa na influence kubwa sana sasa hivi Tanzania. Ukitaja wasanii watatu wenye influence kubwa, huwezi kuacha kumention jina la Harmonize. Lakini ukiangalia nao hakuna mtu anamzungumzia Harmonize kwa sababu ya issue ambayo inaendelea ya kati ya Alikiba na Diamond. Na Harmonize huwa anatafuta tu upenyo na yeye apate nafasi ya kuzungumziwa. Nilieleza kwamba ukiwaacha hawa washikaji waendelee kutengeneza hizi maneno zao mitandaoni, wasanii wengine hawawezi kuzungumziwa kabisa. Ndio maana unaona Harmonize anaweza kujiingiza katikati na yeye atafute namna ya kuzungumziwa. Lakini hawa wanafanya biashara, kitu ambacho wanachofanya wao, wanachotaka ni kufanya biashara yao, na wanatumiana kwenye brandi zao. Wanatumiana vipi kwenye brandi zao? Nakupa mfano. Alikiba amejibu kauli ya Diamond ya mwezi wa 10 ya kwamba kama kuna kenge yoyote anaweza mziki atoke mbele. Juzi Alikiba ndio amekuja kujibu kwamba kuna mjusi Kafiri mmoja alisema, aliita wasanii kenge, kwamba anaachia ngoma inakuja na itakuwa ni kubwa. Na even kwenye show yake ambayo alifanya Mwanza aliongea baadhi ya maneno kwamba,
Watatoa ngoma zingine na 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 zingine, watatoa zingine, tunatoa nyingine moja. Thank you.
na hiyo inakuja kwa sababu Alikiba na Bien walitoa ngoma ya final, lakini Diamond akatoa ngoma mbili zikiwa zimepishana siku kadhaa tu, na watu wakareact wakasema ni kama Diamond amepaniki, labda ameona ngoma ya kina Alikiba inafanya vizuri, anajaribu kubadilisha upepo na vitu kama hivyo. Lakini kwa nini hilo dongo la Diamond Alikiba anakuja kulijibu mwezi wa 4? Maanake ukihesabu miezi mingapi imepita, utahesabu mwezi wa 10, wa 11, wa 12, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4, miezi 7 ndio Alikiba anakuja kumjibu Diamond leo. Kwa nini? Hawa wanatumiana kwenye brandi zao. Yaani Diamond akiwa na jambo lake anataka liende, huwa ana mention jina la Alikiba kwa sababu anajua Alikiba ana fan base kubwa. Ukimtaja mashabiki wake, fan base yake itareact, aidha itakasirika au itafurahi. Watakapokasirika wanatoa airtime ya kumzungumzia yeye mitandaoni. Kwa mfano juzi wakati anazindua redio yake, na redio ilikaa miezi kadhaa haipo hewani, utafanya nini ili watu waendelee kujadili kuhusiana na tukio lako la redio kuzinduliwa? Uipe airtime watu wa discuss kile ulichokizungumza. Ndio maana Diamond alikuwa na confidence ya kummention Alikiba kwenye interview yake, akijua kabisa mashabiki wa Alikiba watareact mitandaoni na watalizungumzia jambo hili. The time wanalizungumzia jambo hili, radio yangu na kile ambacho mimi nimekizindua kinapata airtime na watu wanaendelea kukidiscuss. Kulikuwa hakuna lazima Diamond kujibu swali la Alikiba kama alikuwa hana mkakati fulani, kwa sababu wanajua impact yake itakuwa ni kubwa na watapata airtime ya kuzungumziwa, then jamii itajua ha, kumbe Wasafi imerudi tena hewani. Kulikuwa na maswali collab ya Wizkid, kulikuwa na maswali collab na Wiz Khalifa, kulikuwa maswali sui collab na Rihanna, zote zile Diamond hajajibu. Why kaenda direct kwenye comment ya Alikiba kwamba kusema collab na Alikiba au tuache sio na nini, akasema
I don't have a problem. Mimi sina tatizo. Kama yeye akiwa kwa sawa tutafanya inshallah. Mimi sina tatizo. I don't have a problem.
oh yeah.
Mimi kumwombaga mwenyewe pia tufanye.
Collab.
Yeah, yani kwani tusifanye? Tufanye. Watu wangependa kusikia, dunia ingependa kusikia. Na itafika mbali zaidi. So mimi sina tatizo.
Cool.
Anytime bro.
Kwa nini Lil Ommy hajauliza baada ya kuuliza kuomba collab ikawaje? Mshanielewa? So maana yake ni kwamba wanajua kabisa kutumia hii fan base ya Alikiba, ukimtaja mashabiki watareact na jambo letu litaenda. The same kwa Alikiba. Diamond alizungumza miezi 7 iliyopita. Kwa nini Alikiba anakuja kujibu miezi 7 baadaye? Maana yake ni kwamba katikati ya hapa hakuwa na project. Ndio maana nikwambia wakiwa na jambo lao huwa wanataka kuzungumziana. Lakini kama mtu hana project hawezi kumention mwenzake. Wakati Diamond anamtaja anataja hiyo issue, hakumention Alikiba, lakini alikuwa anamaanisha Alikiba na wasanii wengine. Wakati anamention kile, Alikiba hakuwahi kujibu katikati. Kwa sababu gani? Hakuwa na project ambayo itamfanya azungumziwe. Ila amekuja kujibu wakati ametoa project na anajiandaa kutoa project nyingine. Angalia reaction ya watu mitandaoni. Na wakati Alikiba anaandika kile kitu, alijua kabisa mashabiki watatukana, watafanya nini. Hasa mashabiki wa Diamond watareact in negative way, lakini watakapo react in negative way, wakireact in negative way, tayari jambo langu linaenda. Ndio point ambayo huwa wanaizungumzia. Madhara yake ni makubwa sana. Madhara yake ni kwamba kiwanda kinakuwa na kinatengenezwa kwenye mfumo wa monopoly. Kiwanda kinakuwa kwenye upande wa mrengo mmoja. How? Kwamba kiwanda kizima kina concentrate na watu wawili tu, Diamond na Alikiba. Media zina concentrate na watu wawili tu, Diamond na Alikiba. Mashabiki the same. Na ndio moja ya kitu ambacho kina athiri game ya Bongo Flava. Wametengeneza mfumo ambao mashabiki wamejichagulia watu. Yaani lazima katika huu mfumo wa monopoly tuwalaumu Diamond na Alikiba. Wametengeneza mfumo ambao mashabiki wameconcentrate na wao tu. Wasanii wengine hawapati airtime. Na ndio maana wao wakibishana kwenye jambo lao lina uwezo wa kuchukua mwezi mzima watu wanalizungumzia. Lakini kuna wasanii wengine wanafanya kazi mpaka imepelekea wasanii wamechagua pande. Yaani wasanii wengine wamechagua aidha hawa ni mashabiki wa Diamond, hawa ni mashabiki wa Alikiba. Na ndio maana wakati wa tiftifu lao linaendelea, alijitokeza mpaka mkongwe ya Fandesele akaandika Two Kings, akampost picha akiwa na Alikiba akasema Two Kings. Maana yake anawaambia watu Alikiba ndo king wa Bongo Flava. Ikaja issue ya Baba Levo the same. Baba Levo akatoa maoni yake kwamba yeye anapenda sana bifu la Diamond na Alikiba.
Umeshanielewa? Na ameeleza Baba Levo kwamba anapenda sana bifu la Diamond na Alikiba kwa sababu Alikiba huwa anajua namna, yani mtu pekee ambaye huwa anamweza Diamond ni Alikiba. Kwa sababu gani? Alikiba huwa hataki kupita kwenye njia za Diamond. Wewe panda ma helicopter, panda ma private jet yako, mimi napanda gari, ila tutakutana kwenye mechi. Ndio kitu ambacho amelenga Baba Levo. So inawezekana Diamond huwa anataka kumuingiza Alikiba kwenye aina ya mfumo wake, kwamba yeye anavyokodi ma private jet, Alikiba pia copy, I mean akodi ma private jet, lakini Alikiba amekataa ile njia, yeye ameamua kupita kwenye njia yake, then tunakutana kwenye mechi. Ndio kitu ambacho alizungumza Baba Levo. Ndio maana anasema yeye anapenda sana bifu la Diamond na Alikiba kwa sababu wasanii wengine huwa wanamuiga Diamond, wanaiga lifestyle ya Diamond. Diamond akikodi private jet na wao wanakodi private jet. Diamond akinunua gari mpya na wao wananunua gari mpya. Mwisho wa siku Diamond anawaingiza kwenye kina kirefu cha maji, wanashindwa kutoka. Ukija kwenye upande wa game, ndio maana yani moja ya sababu ambayo inasababisha game yetu inashindwa kuwa kubwa ni Diamond na Alikiba, kwa sababu wamewateka mashabiki wote na wadau wengi wako upande wao. Tunashindwa kutengeneza aina mpya ya wasanii na kuwapa support wengine, kwa sababu wao wametengeneza mazingira ya ubinafsi. Wamekuwa wabinafsi kwenye kiwanda kwa sababu wanataka kila kitu kizuri kiende kwao. Huo ndio ukweli. Watataka wazungumziwa wao, watataka wapate airtime wao, watataka waonekane wao ni wakubwa. Vipi kuhusu vijana wengine ambao wanapambana kimuziki? Na ndio maana mashabiki wengi wa Tanzania ambao wanashabikia muziki wanachagua watu, ni mashabiki wa majina ya watu, sio mashabiki wa kiwanda cha muziki. Na hii yote imetengenezwa na Diamond na Alikiba. Mkubali mkatae, Team Kiba, Team Mondi, Team nani, wameondoa ile mentality ya mashabiki ya kusapoti kiwanda na wasanii wote, bali wametengeneza wao mashabiki washabikie watu, majina ya watu. Hiyo ni athari yake mojawapo kubwa sana ambayo ni ngumu sana kuiona, lakini ndio uhalisia. Na hiyo yote ni athari ya mchuano, ushindani wa Diamond na Alikiba. Mashabiki wote wanashabikia majina, hawashabiki kiwanda. Yaani kuna msanii hana brandi kubwa, anatoa mziki mkubwa, hawezi kupata airtime, bali wanasubiri mpaka msanii mwenye jina kubwa atoe muziki. Ndio maana tunashindwa kukuza vijana wapya, wasanii wapya kwenye kiwanda. Wamebaki wale wale. Tunashindwa kukuza vijana wenye damu changa, wamebaki wao tu, wao tu kwenye kiwanda. Athari yake ni mbaya sana kwenye kiwanda. Ninachomkubali Rayvanny, anajiamini sana. Yaani confidence ya Rayvanny iko level ya Chris Brown. Yeye mtazungumza tu, yeye anajua anachotafuta kwenye game. Mwisho wa siku usitake mashabiki wa kudrive wanavyotaka wao. Yaani wewe ndo unatakiwa kuwa master king wa lifestyle yako. Wewe ndo unatakiwa kuwa master wa biashara yako. Mtu mwingine asiwe master kwako. Ndio kitu ambacho Rayvanny anawafundisha na anawaonyesha. Aidha wewe kama shabiki uamue unisupport ninavyotaka au uache kunisupport, support wengine. Ndio kitu ambacho mimi namkubali Rayvanny hapo. The way anavyotaka yeye ndivyo mashabiki wanaenda huko. Kama hutaki unahama njia. Hiyo ni slogan nzuri sana ambayo mimi naikubali sana kwa Rayvanny. So kwa nini nasema hivi? Watu wengi wanakuja, Rayvanny kashuka, Rayvanny kapotea kigame, lakini Rayvanny afanya tukio hili moja pap, wote wote wanarudi. Wote wanarudi tena, hey, hongera Rayvanny, umeua baba. Lakini wale wale mashabiki ndio walikuwa wanasema Rayvanny umepotea kwenye game. Rayvanny slogan yake kubwa ambayo anaitumia ni kwamba mimi nataka mfuatilie ninavyotaka. Yaani nataka nyie mnisupport ninavyotaka mimi, sio nifanye mnavyotaka nyie, kwa sababu ndoto za maisha yangu nazijua mimi. Rayvanny imezungumzwa maneno mengi kushuka kimuziki, si ndio? Akaja kutoa Mama Tetema remix na Nora Fatehi, ikaweka rekodi, kila mtu kamsupport Rayvanny, lakini wale waliamini kwamba ka drop. Rayvanny kaenda kufanya show ile ya Paris Ferre Gola, kila mtu kaja kureact kwa Rayvanny. Ah, Rayvanny umeua, wewe ndio wa kimataifa peke yako baba, yaani wewe ndio msanii pekee wa kimataifa. Lakini wale watu ndio walikuwa wanamwambia Rayvanny umeshuka, umepotea. Jana ameposti kitu, Rayvanny ameandika hivi: hii ndio list ya gharama kuliko vilisti vyote vinavyopostiwa huko mitandaoni, yaani Spotify na rekodi hii na rekodi ni ya kiumbe moja kinaitwa Chui. Kaeka emoji ya chui, kaeka emoji ya fire. Akasema utasikia Rayvanny una wimbo mmoja tu, sio mimi tu, industry nzima ina wimbo mmoja. That's why mimi napenda confidence ya Rayvanny. Ndio maana nasema confidence ya Rayvanny iko level ya Chris Brown. Akasema sio Rayvanny ana wimbo mmoja, bali kiwanda kizima ndio kina wimbo huu mmoja tu. Tuombe Mungu tupate mwingine wa kupita huu. Unaona hiyo namba? Unaona hiyo namba 6 ina miezi 7 tu. Ni swala la muda, itakuwa namba 3 hapo. So nafasi ya kwanza, ya pili Na ya sita ni Rayvanny. Sasa mimi baada ya kuitazama hii orodha, kuna kitu ambacho mimi nimekiona. Haya ni maajabu. Yaani katika nyimbo 10, nyimbo ambazo Diamond hajaonekana, nyimbo 4, Mavokali, Makomando, Oma Matetema ya Rayvanny Maluma na Oma Matetema ya Rayvanny na Nora Fatehi. 4, namba nyimbo 6 zote jina la Diamond linapia huko. Rayvanny akaja akaposti kingine, YouTube Music wasikilizaji kwa kila mwezi, Rayvanny milioni 32 wa kwanza, wa pili Diamond milioni 20.7, Harmonize ana milioni 7, Chuks ana milioni 5, Zuchu milioni 5, Alikiba milioni 5, Mbosso milioni 5, Marioo milioni 5, Divoice milioni 2, Nandy milioni 2. Rayvanny nafasi ya kwanza. Nisiende mbali sana, ndio kitu ambacho nimetoka kukizungumza. Yeye Rayvanny anajua nini anachofanya kwenye game. Hataki kuendeshwa na mtu, anajua nini anataka kwenye kiwanda. Hataki ho sijui nani kaja, sijui nani kaenda. Anataka yeye anavyotaka ndio mashabiki wa support anavyotaka. Ngoma ambazo zimetoka ni ngoma ya Darasa, ni ngoma ambayo ni kali na AY ameonyesha ukubwa, ameonyesha standard. Unajua ni msanii ambaye anajua muziki anaofanya, analenga watu gani. Umeshaelewa? Then anaijua standard ya kimuziki. Yaani anajua standard nzuri ya muziki. Umeshaelewa? So maana yake hata wasanii wengi ambao wanafanya muziki, kuna wasanii ambao lazima wawatazame kwenye upande wa standard ya kimuziki. Miongoni mwa wasanii ambao siwezi kuwa mention majina, lakini miongoni mwa wasanii wa kuwatazama kwenye kutengeneza standard ya muziki, lazima wamtazame msanii kama AY. AY anajua nini anachofanya kwenye kiwanda. Msanii ambaye ana exposure, anajua standard, na ndio maana mwaka jana hatuwezi kushangaa kwa sababu alipeleka nyimbo mbili kwenye consideration za Grammy kwa sababu ya ubora wake, kwa sababu ya standard yake. Mimi nimesikiliza ile ngoma, ni kali sana kiukweli. Ngoma ambazo hazihitaji maneno sana, ngoma ambazo zinazungumza yeye zenyewe, ngoma ambazo ni corporate, hazihitaji yani kupigiwa makelele, bali inayozungumza ni standard. Unajua kuna nyimbo sio lazima iwe hit song. Hit song ni bahati, lakini kuna ile kuseti standard ya ubora, ndio kitu ambacho AY ana prove na anaonyesha. Yeye ameseti standard ya kimuziki, ameseti yuko pale kwenye ubora wake na ameweza kumaintain kwenye ubora wa kimuziki, na ndio kitu ambacho sisi tunakipigia kelele. Tukitaka kuingia kwenye ushindani wa kimuziki lazima tuzingatie ubora wa kimuziki. Na mimi nimpongeze sana Aba. Aba ametoa ngoma ya Ndo Manake, si ndio? Na Aba alitoa ngoma ya finali ya Bien na Alikiba. So ukiangalia Aba ni kama amekuja kuonyesha, unajua hapa juzi watu wamepiga makelele sana kuhusu watu kusample nyimbo, si ndio? Lakini Aba amekuja na sound ambayo, na kuna muda Aba alisimama kimuziki, alitulia. Labda alikuwa anasoma soko linataka nini. Nimependa sana ngoma zake ambazo amekuja nazo, ngoma kubwa ambazo zinaonyesha ubora wa producer. Umeshaelewa? Anza na finali ya Alikiba na Bien. Then njoo hii ya Sindo Manake ya AY na Darasa. Kaangalie standard ubora, beat, kaangalie standard mdundo. Ndio utakuja kuelewa huyu ni producer mkubwa na anajua nini anataka kwenye kiwanda. Tunataka vitu kama vile, tunataka ubora wa muziki uanzie kwa maproducer, sio uandishi wa wasanii tu. Ubora ukianzia kwenu ndio tunaboresha kiwanda, ndio kiwanda kinakuwa kikubwa. Hata wasanii wa nje watatamani kuja kufanya kazi ndani. Lazima tuanzie chini kwa maproducer kwanza, then tutakuja mashabiki, tutakuja wasanii, watu wote kwenye kiwanda lazima wahusike. So big shout out sana Darasa. So kuondoka na ngoma ya AY na Darasa, tuna ngoma nyingine ya Dulla Makabila inaitwa Madi ambayo imeonyesha iko zaidi kiubunifu. Ukisikiliza ile ngoma ya Dulla Makabila zaidi amezingatia neno ubunifu, na lazima tumpongeze. Creativity kaizungumzia, kahusika nayo sana. Nenda kasikiliza mashairi, anamzungumzia Madi. Yaani kuna ujumbe ambao ametaka kuwasilisha kwenye game, lakini ametumia Madi, kwamba Madi ana wimbo wake. Umeshaelewa? Si wasemaji wa vilabu, si wachezaji wanapigana misumari, si wasanii wanalogana, si wasanii wanafanya nini, lakini ameanzia huku. Si Alikiba na Diamond, kumbe alikuwa shemeji yake zamani. Anasema Alikiba na Diamond walikuwa kama shemeji. Amefikisha ujumbe kupitia wimbo wake. So ukisikiliza wimbo wa Dulla wa Madi, creativity. Na ndio kitu ambacho Dulla anajitahidi sana kwenye creativity. Alianza kwenye video, video zake zina ubunifu wa hali ya juu. Anawashinda wasanii wengi sana wa kuimba wa Bongo Flava. So sasa hivi amehamia kwenye swala la uandishi. Mimi nimpongeze sana, na nilisema anapotajwa kama king wa Singeli tusikatae, kwa sababu mshikaji anajaribu kusimama peke yake. Hana support, labda yuko chini ya lebo fulani. Anajua namna anavyopambana na muziki wake. Hata video zake watu wanazipenda namna anavyotoa video Dulla. Tukubali tukatae, video zinazungumza. So akizungumzia video anazungumza like kama mtoto ambaye yuko tumboni Unaona namna anavyotengeneza video, unaelewa kabisa huyu jamaa kuna kitu anakitaka, ni ubunifu. Kwa hiyo jamaa kiukweli, na kuna vile video anaonyesha kama shetani, anamuonyesha shetani na malaika. Creativity bro. So mshikaji sijui anawekeza kiasi gani kwenye ku create video zake, lakini hii ya sasa hivi video ya kawaida so sio kama ile, lakini ameonyesha ubunifu kwenye uandishi. So big shout out sana my brother Dulla, na hiyo ndio ina prove kuwa king lazima kuna vitu vingi sana uprove. Ukitaka kuwa king sehemu fulani, kuna sehemu nyingi sana uprove kwenye ubora. Prove kwenye ubora ndio kitu ambacho anatuonyesha Dulla Makabila. Ukimalizana, tunamalizana ngoma 20% ambayo inaitwa Habari Huru. Yuko na msanii wake Dracula. Ukiangalia ngoma 20% ya Habari Huru ambayo yuko na Dracula msanii wake, huyo alikuwa kwenye lebo yake, watu wengi hawajui kwamba yule ni msanii wake, amemsign, ametoa ngoma, na mimi nimependa namna mkongwe alivyorudi. Unajua ni msanii ambaye kapambana kwa level yake kwa kweli. Ana aina yake ya maisha, aina yake ya nyimbo zake. Hata ukiangalia nyimbo yake, angalia mapokezi, nenda kasome hata comment za mashabiki. Mapokezi ya mashabiki kwenye wimbo wa Habari Huru. Kwanza akatumia beat lile la taarifa ya habari, wakati kipindi unafahamu TBC ikifika majira ya saa 1 usiku, saa 2, kuna beat fulani tin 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 tin.
Msomaji wenu ni Suluhisho ni Haki.
Patria o muerte.
Nafikiri mnalikumbuka, hakuna mtu ambaye alijua kwa sababu ndio redio ambao watu wengi walikuwa wanaifuatilia kwenye upande wa taarifa habari saa 2 usiku hivi, unajua. So ametumia lile beat, then ameonyesha kama ndo wanatoa taarifa, anaeleza matatizo kwenye jamii, anazungumzia kwenye taarifa habari. Nimependa idea, ni msanii mkongwe ambao watu wengi wanaweza wakaona labda akapitwa na muda, lakini angalia huko kupitwa kwake na muda, lakini anatoa ngoma ambazo zina uwezo wa kuteka hata kizazi hiki cha sasa hivi, hata maudhui yake yanavutia yani, unaelewa? So ni mtu ambaye kikweli anajua nini anachokitaka na kwenye muziki wake. Mimi niseme kwamba tukamsupport mkongwe 20% bado na nafasi yake. Ni wasanii ambao wamefanya mambo makubwa kwenye kiwanda. Ukitaja wasanii ambao waliwahi kushinda tuzo nyingi kwa wakati mmoja, huwezi kuacha kulitaja jina la 20%. Wasanii ambao waliwahi kuokota tuzo nyingi kwa wakati mmoja. So ana historia yake kwenye kiwanda. Ametoa ngoma kali na Dracula, ngoma ni nzuri kikweli, Habari Huru inazungumzia maisha ya watu, matatizo kwenye jamii, au sio? Hii ya leo ni recap na Mando na El Mando siku ya Ijumaa. Tunakutana tena Jumatatu kuzungumza mambo mengine ya kiburudani, au sio?
Recap na Mando, jiji linawaka, Bongo5, Bongo5.